Katika Yanga Day nafikiri wote tumefuatilia Yanga Day na Simba Day, ni siku ipi ambayo ilikuwa kidogo inaleta hadhi na ilikuwa kidogo ni nzito na ni kubwa katika zile siku ambazo tuliona Jumamosi na Jumapili, au ni siku ipi ambayo unaona ilikuwa kubwa kumliko mwenzie?
Yani kiuhalisia Simba katika matamasha haya ambayo tulishaanzisha sisi na sisi ndio waasisi, tunabaki kuwa juu. Yani wote watafanya, lakini Simba bado tutabaki kuwa juu.
Kipi kinakufanya kwamba useme tamasha la Simba lilikuwa kubwa kuliko la Yanga?
La kwetu unajua sisi la kwetu tunaliendesha kisomi. Haliendeshwi endeshwi tu bwana, kila mtu ni wa kuzungumza, huyu anazungumza, huyu anamtuliza mwenzake. Si pale bwana, ukishasimama pale mambo yetu yanaenda yamenyooka. Sio ile biashara ina maana huyu amezungumza, yule amezungumza. Sisi Simba bwana tutabaki kuwa Simba kwa sababu yani matamasha yetu kwanza mashabiki sio wa kupigia magoti, wa kujinyenyekeza, oh sijui njooni uwanjani tulalamike. Si hatuko hivyo. Mashabiki wa Simba ukiwaambia njooni wanakuja.
Unaizungumziaje hilo brother?
Kwa mimi nasema nilikuwa ni siku nzuri kwa sababu sisi tulijaza hadi uwanja. Ndio na golikipa ule wa nani Djigui Diarra na kubaki Yanga ndo naona mimi kwangu nilikuwa siku nzuri. Yeah.
Brother, wewe unasemaje?
Mi kwa upande wangu kwa kweli ninasema Simba siku zote wanabaki kuwa Simba tu. Ni kwamba ina maana yani matamasha ya Simba siku zote, maana Simba siku zote wao ni wa kwanza kwenye kila kitu, wengine wanafuata nyuma. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la yani wewe ukishakuwa tayari wewe ndio kiongozi, lazima ina maana yani wewe ufanye vitu ambavyo vyenye kufuatwa na watu wengine.